Moja kati ya story ambayo inaonekana kutrendi na kugonga vichwa vya habari leo ni kuhusiana na ZUCHU pamoja na Simba, Simba la Masimba Dangote, huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa kabla sijaenda mbali, hakikisha una subscribe. Story hii nimeweza kuipata ambapo kuna mtangazaji mmoja aliweza kumuuliza maswali kadha wa kadha ZUCHU, lakini ZUCHU akaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye hajawahi kutoka na mwanaume yoyote zaidi ya Diamond. Yaani Diamond ndiye mwanaume wake wa kwanza. Hivyo unaelewa vizuri? Yaani ni kwamba katika wanaume wote waliotembea nao ZUCHU hajatembea na mwanaume mwingine zaidi ya Simba. Sasa hapo hiyo kauli imeonekana kuwafanya watu washindwe kuelewa kwamba ina maana kwamba Diamond ndiye aliyemtoa bikra ZUCHU. Sasa hii posti bwana nikaweza kuipata na tunaona ZUCHU akaweza kuzungumza mambo mengi kadha wa kadha, lakini sasa hilo ndio likawa kubwa sana kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba hajawahi kuwa na mtu yeyote na mtu wa kwanza kuwa naye ni Simba. Kitu hicho kimeweza kuwafanya watu wengi kuona kwamba ZUCHU pengine atakuwa amewadanganya kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jinsi anavyozungumza kimsingi tu ni kwamba amedanganya umma. Sasa hii story bwana, Wasafi wenyewe ndio walienda kumfanyia interview ZUCHU, na ZUCHU mwenyewe akasema kwamba wa kwanza ni Diamond Platnumz. Sasa Simba mwenyewe akawa anashangaa, kweli. Sasa mmoja anasema aisee, watu hampoi ndio mmeamua kufukua hata ya kipindi kile, acha kufuatilia mtu anakuzidi kila kitu. Nikisema na bado katumaliza. Hili jamaa limeamua kujibu kama alivyojibu yeye. Aha, Zuhura na kuita mara tatu yule dogo wa dogo Dula Msasani tena tukija kwenu da. Wangesema ila Mwambino ni muongo sana, au sio? Eti Zuhura ndio maana. Wangesema ndugu zangu anyway. Mwingine anasema kwamba anyway, sasa hapo Diamond kudadeki nimekubali, hayo ndo majibu. Mwingine anasema kwamba msiche hata utani hamjui mtaenda kufukua mpaka mababu zao. Mwingine anasema kwamba she's right, he is the first love in industry, useless blogs. Kwamba yeye ni mtu wa kwanza katika industry. Mwingine sema bado hawajasema. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo anatangaza hadharani baada ya ngoma ya huku ya Mfalme Kiba kutoka kiki au basi unyama ni mwingi. Maanake baada ya Kiba kutoa ngoma wameanza figisu. Mwingine sema jibu la Mondi linaonyesha jibu la ZUCHU la kizushi. Maanake alichokizungumza Diamond ni kama anawaambia Watanzania kwamba ZUCHU kawadanganya. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.